Kama kawa niambie mzee.
Muziki unaendaje kwako?
Kwa upande wangu muziki unaenda vizuri. Nashukuru. Kila tunachokipanga kinaenda, Mungu anasaidia kiukweli.
Bado uko chini, ilikuwa chini ya Mkubwa.
Ya, nipo kwa Mkubwa Fella. Ya.
Ah, kwa hiyo kumbe ni vijana wa Mkubwa Fella.
Ya, kinyago chake mimi.
Kinyago chake kazi anavyosema mwenyewe.
Ya.
Tukuzungumzia kwanza, umeoa sasa hivi au bado hujajua uoe kabila gani kwa sasa hivi?
Da, kuoa bado ni kitu ambacho sijakaa kufikiria. Bado sana kuoa kwa upande wangu. Sijajua wewe, lakini mimi kwa upande
Ah, no, ulimba wimbo ule sijui mpaka nijue kabila. Mpaka sasa hivi bado, maana sasa tulitegemea sasa labda na wewe utazunguka zunguka utalipata kabila moja.
Da, bado ndugu yangu, sababu kuna vitu sijaviweka sawa, lakini nikishaviweka sawa mimi nitaoa. Unaona bwana. Nikiwa kama kijana lazima nioe ili kuongeza heshima yangu na niweze kutengeneza familia. Ila kuna vitu kwanza lazima niviweke sawa then nifanye hilo tukio. Lakini nitaoa.
Muziki unaendaje kwa ufupi, kwa ujumla ukiangalia rotation ya nyimbo za singeli, kwa sababu sasa hivi kuna watu wanasema singeli kama imeshuka hivi.
Singeli haijashuka, alafu ni katika maisha usijiveke unabii kwa kusema singeli imeshuka au singeli itashuka au singeli itakuja kufa. Umeona, sababu sisi ndio ambao tuna uchungu na singeli na tunajua singeli imetokea wapi. Kwa hiyo mimi wewe unaniambia singeli inashuka, yani kama msanii maana yake kama msanii maana yake utakuwa uimbi singeli, unajua eh? Utakuwa unaimba labda Bongo Flava, si ndio? Kama unaimba Bongo Flava nasema singeli inashuka, na maana Bongo Flava ndio iko juu, si ndio maana yake? Basi nakutaka wewe uliyesema singeli inashuka tukutane jukwaa moja, afu ndo utajua kama singeli inashuka wewe unashuka. Ni hivyo.
Ah, mi hapana, hizo ni kauli za mtaa kwamba sasa hivi yani kama kuna utofauti na awali mlivyochipuka hivi.
Amna, sio kweli, sio kweli. Singeli bado iko pale pale, yani inaiti kama kawaida, umeona, na ngoma zinazidi kutoka, umeona watu wanatoa magoma kila kukicha na magoma yanaenda. Kwa hiyo hizo ni kauli tu ambazo mimi kibinafsi yangu zinanikwaza sana sana, na ndio maana kila siku naupambania muziki wangu. Yeah.
Nini kinakuja sasa kutoka kwa Makabila?
Sio kinakuja, mimi nyoma nishatoa nyimbo.
Yeah, umeshatoa lakini vingi vinakuja, umetoa iliyopita.
Yeah, nimetoa ngoma hii inaitwa Kuingizwa, umeona iko tayari, na siku si nyingi nitatoa ngoma nyingine na Queen Darleen inaitwa Itakuwaje. Ya, kwa na ngoma kama tatu hivi nataka nitoe. Na ile nilotoa jumla inakuwa ya 4. Na wananijua kwamba sijawahi kukosea kwenye hivi vitu.
Kabisa.
Ya, kwa ni hivyo tu, yani watu wategemee mazuri kutoka kwangu. Ya.
Lolote la mwisho kwa mashabiki wako?
Kikubwa ni hivyo tu kwamba waendelee kutusupport juu ya ile ambayo tunalifanya, kwa sababu naamini kabisa sawa wao ndo kutufanya sisi tukaendelea kupeleka muziki mbali wa singeli. Kwa hiyo wao tunategemea sana support yao ili mwisho wa siku na sisi tuweze kukaa pazuri na vijana wengi waweze kupata ajira. Sababu kama mimi sasa hivi nataka nianzishe project, nifungue lebo yangu, sawa, itwe Makabila Empire, kwa ajili ya kuchukua watu wengine, sawa, na kuweza kuwasaidia, sababu naamini mtaani kuna wasanii wengi sana wa singeli wanatamani kuwa kama Makabila. Kwa mwisho wa siku tushafungua kitu kinaitwa Makabila Empire, kitasaidia, muone watu wengine watapata majina, watatoa nyimbo zao na watafanya kazi kwa kupitia lebo yangu mimi, muona. Kwa hiyo ni hivyo, nimeongea na Mkubwa Fella na tupo kwenye hizo process.
Asante sana kwa time yako.
Haina noma bro, kama.